Jina langu ni Desideri Kuzenza, afisa utamaduni wa jiji la Dodoma. Na katika tukio hili la leo ambalo tunashuhudia vijana zaidi ya 35 wakiandamana kutoka Ujiji Kigoma, wamefika jiji letu la Dodoma wakielekea Kizimkazi Zanzibar. Niangalie kipengele kimoja cha ambacho ni ujumbe mahususi umeubeba msafara huu. Ujumbe unahusiana na hifadhi na urithi wa utamaduni wetu. Kimsingi ni kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imeendelea kuchukua hatua mbalimbali za kurithisha, kuendeleza na kukuza mila, desturi, sanaa, lugha na vipengele mbalimbali ambavyo vinabeba utamaduni wetu, utamaduni wa Kitanzania, na hasa kuwarithisha vijana kuanzia ngazi za chini kabisa hadi makundi ya kati na wazee, kuhakikisha kwamba haya makundi yanakuwa changamani na zile tamaduni zetu njema, mila zetu njema zinaendelea kurithishwa kizazi hadi kizazi. Ukizingatia kwamba sera ya utamaduni ya taifa ambayo inaendelea kuhuishwa mwaka kipindi hadi kipindi imesisitiza jambo moja kubwa la kuhakikisha kwamba mambo yote yanayohusiana na uhifadhi wa mila zetu, tamaduni zetu yanarithishwa kwa njia mbalimbali. Kwa mfano hivi sasa mashuleni kuna masomo mahususi kabisa ambayo somo mahususi kabisa linahusiana linaloitwa utamaduni, sanaa na michezo, linafundishwa kuanzia madarasa ya pili, la tatu na kuendelea. Hili somo halijawekwa kwa bahati mbaya. Mheshimiwa Rais amehakikisha kwamba somo hili linashirikiana na masomo mengine yalikuwa yanatumika zamani kama historia, kuhakikisha kwamba vijana wanarithishwa mambo yote mema ambayo yanajitambulisha sisi kama taifa.
Tunawakaribisha sana vijana katika matembezi, tunawaombea kila laheri. Mmetembea takribani zaidi ya kilomita 700 na mnajua bado kuna safari ndefu. Tutakuwa nanyi na tunawapongeza sana sana sana.
Matembezi haya ya hisani ambayo yanajulikana kwa jina la Urithi Wetu PTP2 kutoka mji mkongwe wa Ujiji kuanzia tarehe 25 ya mwezi wa kwanza na mpaka sasa hivi tumeweza kutembea, tumepita kwenye mkoa wa Tabora, kulikuwa na mapokezi pale, tumepokelewa Singida na hatimaye tumeweza kuingia katika mkoa wa Dodoma, tukianzia pale Bahi, wilaya ya Bahi, tumepokelewa vizuri na tumepewa ushirikiano mkubwa na tumeweza kupanda miche zaidi ya 700 pale tukishirikiana na wakala wa huduma wa misitu TFS. Kwa hiyo tumeingia katika jiji la Dodoma, tutakuwepo hapa kwa muda wa siku mbili, kwa maana ya kwamba leo pamoja na kesho, tukishirikiana na wakazi wa jiji la Dodoma kuhakikisha kwamba tunahamasisha utunzaji wa mazingira na historia kwa faida ya vizazi. Tunaposema kwamba tunahamasisha utunzaji wa mazingira, nchi yetu imewekeza zaidi ya 70% ya bajeti yake kwenye mazingira. Kwa hiyo tusipoweza kuyatunza mazingira yetu, maana yake ni kwamba tutajikuta kwamba mambo mengi yanaharibika, ikiwa ni pamoja na hali ya hewa inaharibika, ikiwa ni pamoja na viumbe, kuna viumbe vinapotea, ikiwa ni pamoja hata sisi wenyewe tunaepukana na magonjwa mbalimbali ambayo yanajitokeza ya kuambukiza.